Can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah. Tonight I'ma let you be a rider. Giddy up, giddy up, giddy up, babe. Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher. Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Do you like it, boy? I want what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, want is what you want, want, want. Nah, nah. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Tonight I'ma give it to you harder. Tonight I'ma turn your body out. Relax, let me do it how I wanna. If you got it, I need it, and I'ma put it down. Buckle up, I'ma give it to you stronger. Heads up, we gon' go a little longer. Tonight I'ma get a little crazy, get a little crazy, baby. Like it, boy, I want what you want, want, want. Give it to me, baby, like boom, boom, boom. What I want, want, want is what you want, want, want. Nah, nah. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. I like the way you touch me there. I like the way you pull my hair. Baby, if I don't feel it, I ain't faking, no, no. I like when you tell me kiss you here. I like when you tell me move it there. So get it up, time to get it up. You say you a rude boy, show me what you got now. Come here right now. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me, love me, love me. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me, love me, love me. Yeah, yeah. Take it, take it, baby, baby, take it, take it, love me, love me.
Been warning them for a long time. Don't play out of here, man. All the girls them. It's a mafia thing.
Stand, bang.
Anywhere, girl.
Cock it, cock it, cock it up, girl. Back it, back it, back it up, girl. Fling it, fling it, fling it up, girl. Give me the, give me the, give me the, give me the, give me the. Cock it, cock it, cock it up, girl. Back it, back it, back it up, girl. Fling it, fling it, fling it up, girl. Give me the, give me the, give me the, give me the, give me.
High grade and Patron, ganja by the pound. Me about black and brown, we are cruise through the town. My girls we surround, if a ocean we drown. Girl I tell me say me a the toughest thing pound for pound. When me step in at the club, select a throw.
Demu wangu.
Demu wako kivipi? Demu wako vipi?
Unamkisha kunywa bia zangu kibao.
Huyu unapomjua hajakunywa bia hata siku moja.
Mnajifanya janja, mnajifanya janja. Mimi tangu kitambo
Every little thing you do, baby, I'm
You want to pop a fix? Call me. You want to get your kicks? Call me.
Vipi? Mbona tupige mabuku bwana watu?
Vipi bwana?
Chekini.
Sasa mchukua demu wewe unaondoka naye.
Tulia kwanza sasa basi.
Mtulia vipi wakati mshachukua demu?
Tulia basi, tulia kwanza. Wewe unajua kushaka klabu na kuweka mapepe sana.
Punguza mapepe. Tulia kwanza, tulia.
Sasa unafanya vitu bila kutuambia.
Punguza mikono wewe.
Sikiza, hebu njoo kwanza, huko sirudi, huko sirudi. Usirudi basi sasa, huko unaenda wapi sasa? Mbona kwa mkofi?
Mama tatizo gani? Ina maana uone au ni vipi?
Kwa bahati mbaya.
Sasa bahati mbaya ina maana nguo ninazofua mimi sasa hivi nimeanza kuangalia.
Mwache! Hebu mwache bwana, mwache mwanao.
Nimwache nini? Nimwache mpumbavu, angalia kama nguo zangu hapa.
Mwache. Angalia kwanza. Mbona unampiga kiasi hiki?
Unampiga kasi amenifanyia.
Yaani unampiga mtoto kiasi hiki?
Nampiga kitu gani? Angalia nguo zangu mimi nafua mara mbili mbili, mimi nafua mara mbili.
Si bora tu ungempiga kwa fimbo, kwa hivyo unampiga na mikono.
Hakuna bwana. Wewe kama nani kunichagulia adhabu ya kumpa huyu? Kumpa huyu.
Hata kama hivyo bwana, usimpige mtoto kiasi hivyo.
Hata kama kitu gani?
Unapiga kama mwanamume mwenzio.
Huyu mtoto mshenzi, mimi nafua nguo analeta mambo ya ajabu tena.
Mwangalie kwanza. Sasa kumwagia nguo tu ndio umpige. Uache bwana, unampiga kama mwanamume mwenzio.
Sasa ndio nimeshampiga. Nimeshampiga sasa.
Ungechukua hata fimbo ukampiga ukija kuniambia mwenyewe.
Nimeshampiga sasa.
Mimi sikuogopi, unasikia?
Mimi mwenyewe sikuogopi na huyu sio damu yangu. Nikwambie sasa huyu sio damu yangu. Wewe umekuja kwa sababu ya nini? Kusubiria mali hapa. Mali kitu gani nini?
Gani mimi nanyanyasika na mali ya baba yako. Na sasa kwetu kuna mali vile vile.
Usilete habari hizo. Mali usitoe wapi wewe?
Baba yako kaja mwenye kunioa kwa halali na huyu mtoto unayempiga kalea pia kikatalia.
Kakuja kuoa kwa wapi? Mimi nakwambia huyu mtoto mwenyewe inawezekana sio damu ya baba kwa sababu ya mali tumemsingizia.
Kwa mali gani? Nani mali gani ya babako?
Kwa mali gani kitu gani? Achana mimi.
Hata mimi kwetu kuna mali. Sikuogopi, sikuogopi kabisa. Mwangalie kwanza kisha wangu kwa wenzio, sio mimi. Angalia mwanao, anampiga mtoto kama nini bana?
Nini?
Mpaka angalia kama haribia viatu vyake vyote, kama haribia kamkatia katia.
Mtoto ameshapiga, nani kampiga?
Yule kaka yake.
Wengi. Wengi. Wewe.
Achana na huyu mnafiki.
Nafiki nani? Wewe mama yako wewe mtoto.
Mama yangu kitu gani? Mama yangu anaweza kanizaa mimi huyu?
Wewe usiharibie watoto nyumbani hapa.
Unaharibia kitu gani? Mimi nataka nikueleze, nikueleze mzee.
Sikia. Wewe ni kwambia sikia.
I have a respect for you and for this I'm going to cut off.
Wewe ni mtoto mkubwa, unakwambia kaa ndani. Kwenda huko. Usiharibie watoto.
Kwenda kitu gani? Mimi mwanajeshi. Usifikiri nashoboka na hizi mali na vinyumba vyako. Na uwezo kuishi sehemu yoyote.
Toka hapa. Mwambie mtoto. Mtoto anatoka shule. Na mimi mtoto. Angalia. Mtoto angalia sana tabia zake.
Kimburu wewe.
Ala, mtoto mbona ana adabu ndani? Bafu kabisa.
Pole sana.
Sasa yaani tatizo matupu haya.
Vipi?
Okay.
Mambo? Tena afadhali umekuja. Maana vitu vya saluni vimekwisha. Afu na zile rola zile utaninunulia hata hujanunua. Bibi na zile hela pia.
Hizo ni matatizo gani? Yaani ukimwona mtoto amekuja unaanza yaani unaongea ongea tu, unajua tangu nilikotoka ni matatizo gani huko nilikotoka. Nimekuja hapa ili nipumzike na wewe unaniletea mambo mengine ya ajabu. Nimetoka kwa nyumbani nishatibuliwa na ukuja hapo unaanza kunitebua.
No, baby, no. Subiri. Sasa baby.
Niachie.
Kwani mimi nimejua kama wameshakuuzi huko, mimi si nimekwambia tu.
Nasema niachie.
Wewe, njoo.
Unaenda?
Mimi nilikuwa naenda kunywesha shule.
Njoo. Unaanza kuleta mambo yako kimbea hapa, si ndio?
Mimi nilikuwa nakuja kuchukua pasi.
Nini?
Eh?
Kwani nimekufanya nini wewe?
Unafanya nini mtoto?
Akanipiga.
Hey, ke mwanangu, kila siku namkosesha raha mdogo wako jamani.
Huyu kazidi umbea, nyinyi mnamchekea, kazidi umbea bana. Kazidi umbea.
Sasa wewe naona hapa nyumbani hakufai.
Sio kiivo mzee.
Kwa nini unapiga mtoto sasa?
Mzee basi mndani tukua hakuna usawa.
Nasema hivi kuanzia sasa sitaki kukuona ndani ya nyumba yangu.
Eh?
Eh, hutaki kuwepo ndani sasa. Naona sasa unampiga piga huyu mtoto bila sababu za msingi.
Sasa kwa nini mwache? Kwa nini mwache kati mbea?
Hebu niambie mwanangu.
Hivi hapa nyumbani kwangu ondoka.
Sio mbea usiniambie kitu kama hivyo.
Usinipigie mtoto kwa nimemwandaa kwenye urithi mali zangu zote.
Kwa hiyo unamaanisha?
Ndio maana nimekusomesha kwa sababu wewe ni mpuzi. Umejitoa mwenyewe. Nimekusomesha umekataa kusoma unaweza kusoma.
Kwa hiyo akili yako inakutuma kama mimi ninashoboka na urithi humu ndani.
Nenda.
Naondoka.
Mtoto gani unasumbua mtoto? Kwenda huko kabisa, sitaki kuona kwenye mji wangu.
Nakwambiaje hivi mimi sishoboki na nyumba.
Nenda, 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 nenda.
Nakwambia si mlisi wako huyu.
Ndio.
Tutaona.
Sawa. Unafanya wewe
Kwani nenda huko. So mimi sasa naondoka. Achana na mimi. Tumbo kama biskuti.
mbavu kabisa.
Pumbavu.
Kwenda usionekane kwenye mji wangu.
Achana na mimi kweli.
Of him. And I'm singing a song, hoping he'll be back when he hears it. My heart goes sha la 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 la, sha la la in the morning, sha la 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 la, sha la la in the sunshine, sha la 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 la, sha la la in the evening,
Vipi kuhusu nini?
sha la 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 la, sha la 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 la, just for you.
Naongea na wewe.
Sasa unaongea na mimi kitu gani? Kwani huwezi kuona kama mtu amekuja na begi na anapanga vitu vyake ukawa umeshapata picha kuangalia?
Picha nimeipata kama ndo umehamia, lakini sasa
Sasa unaniuliza maswali gani? Na mimi nursery, na mimi sekondari au primary?
basi baba. Sawa, karibu mpenzi. Mimi saizi naenda kazini, sasa nisubiri mpaka jioni.
Wewe nenda bwana, mimi hapa.
Ngoja kwanza.
Wewe kunichanganya changanya mimi wewe wakati mwingine wewe. Angalia kuna nyumbani wameniboa vibaya.
Toka hapo.
Yaani
Subiri. Kwa hiyo utanifuata.
nitakuja nikipumzika tu kidogo, maana yani okay. Afu kunichanganya changanya ndio nimehamia sasa. Mimi nimeboreka. Unafikiri mimi naweza nikashoboka eti sehemu ya kulala? Sehemu ya kulala mimi nitashoboka na sehemu ya kulala hata siku moja. Yeah, what's up, man? Yeah, nah.
Hakuna noma.
Jamani, nyinyi rafiki zangu, washikaji. Okay, baby. Don't worry. Mimi hapa niko na mawe. Slowly, slowly.
Okay. Mwaga yuzi.
Mna pesa?
Hata wameleta. Alamba, alamba. Alamba, alamba. Alamba, alamba.
Baby, baby.
Angalia, mimi naangalia. Alamba.
Huyu tabia kunikonyeza mimi. Huyu baby yangu.
Hapo sawa.
Alamba, alamba.
Cheers, cheers, cheers. Mbona
Mwisho. Simgongie bwanako.
Mwenzangu.
Sitaki mwenzangu. Baby cheers. Wewe jamaa cheers watu. Niangalie. Naomba unaangalia sana.
Tugonge cheers.
Ah, michezo nataka ustaki mimi kwa mdomo. Makofi kwangu tafadhali.
Mtu mwingine akija shuleni mwingine ambaye anaweza kumpiga.
Ingine.
Wewe hapo.
Baby. Wewe, tubadilishane na wanawake. Tubadilishane na wanawake. Nachagua wewe na
Nini? Wewe mbona kielele sana bwanako?
Anachagua jamani.
Achagua wewe.
Kama mtu kanipenda, unachana naye kweli na alamba tena. Tukienda amu tukirudi kwenye sinia.
Mchizi wako kaja. Mchizi wako kaja.
Vipi, mbona unaonekana umechoka kama sio kitu gani?
Sio naonekana nimechoka. Yaani kwamba ni kweli nimechoka. Reality ni kwamba nimechoka kabisa. Na hapa nimekuja hapa mimi na shida nisaidie 20,000 nikafanya mambo yangu. Sasa hii nini uelewi au kama hujanisikia?
Okay, tusiongee sana yani. Mimi ndo kwanza nina wateja wawili tu saizi yani. Kwa hiyo labda ungekuja baada ya masaa mawili nitakupa.
Masaa mawili? Yaani hao wateja wote waliojaa tangia asubuhi unafanya kazi unaniambia yaani hao wanaweza wakakosa 20,000 hao. Nipe hela niende bwana wewe.
Nimekwambia sina hela. Wateja wawili unasema wateja wengi? Njoo baada ya masaa mawili nitakupa.
Siwezi kufanya hivyo. Na unategemea mimi hela naenda kupata wapi? Nahitaji pesa.
Nikwambie mpenzi wangu. Enki, wewe ulikuja na hela nyingi sana kwa baba yako yani. Lakini umezichezea bila sababu yoyote yani. Eh?
Hivi wewe una matatizo kwenye kichwa? Wewe ni mtambo, chizi au umeanza kuwa double crazy? Eh? Nimekuja na pesa nyingi kutoka babangu, ndio sikatai. Hizo pesa nilikuwa natumia peke yangu. Unaanzaje kumshauri mtu kitu akifanya asikifanye hicho alafu ndio wewe na wewe unafanya? Yaani kama unaniambia nisikanyage mkojo na wewe unakanyaga mkojo. Pesa nilikuwepo nazo, nimetumia na wewe. Basi kama ndio hivyo ungekuwa unabaki nyumbani ukaniacha mimi na rafiki zangu tutumie zile pesa. Mimi sipendi ujinga, nahitaji pesa. Mambo ya baby baby mimi sitaki.
Subiri nikwambie kitu.
Nataka hela bwana.
Sawa, nimekuelewa lakini
Naomba uelewe kama mimi nahitaji pesa. Habari za baby sizitaki.
okay, kwa kipindi hiki ungerudi kwa baba yako ukajaribu kuomba msamaha. Mimi najua
Ndio hiyo mwisho leo kurudia kauli zako za kijinga kwangu.
yaani mambo vipi haya?
Yaani mimi niende nikamwombe hela babangu, wewe unaweza kuniambia vitu kama hivi? Yaani unaniletea mambo ya kijinga jinga mimi?
Lakini sasa unaona sasa unapata shida ndio mimi nakushauri.
Unaniletea mambo ya kijinga jinga mimi nakwambia. Sasa mimi naenda kuchukua pesa mwenyewe huko ndani.
Sweetie.
Sweetie, sweetie.
Baby, sweetie.
Sweetie nini sukari? Samahani mzee. Umeshamaliza kutengeneza nywele sio? Okay, nilikuwa nahitaji pesa hizo nywele.
Kwani wewe vipi?
Kwani wewe vipi nini? Wewe umetengeneza nywele ndio maana nakwambia nahitaji hizo pesa, na maana unielewi. Hey, can you shut up? I'm talking about the money.
Unasumbua pia bwana. Sasa ndio unaongea.
How dare you?
Haya, toka nje.
Nahitaji hizo pesa. I need the money. Alafu na wewe tabia za kuniita mimi chizi nitakuja na kupasue mbwa wewe.
Tabia mbaya tu.
Tabia ambayo unazijua. Sawa.
Kwani yule nani? Mbona mimi simuelewi? Mbona hivi? Jamani, pamoja na kama yani huyo ndio cha ukorofi na kila kitu, lakini mwenzenu yule hapa kwangu ndio usingizi wangu yani. Haya, tuachane na mwenyewe shamzoea kama nini eh. Ndio usingizi.
Karibu.
Sasa mkuu, kuna hizi hapa document zinahitaji uziidhinishe.
Ya, sasa tutaidhinisha baadaye kidogo, sababu kuna kazi fulani naifanya, nitakujulisha, nitakuita baadaye. Kwa
Okay. Mkuu, uliniambia kuna jambo unataka kunidokeza. What is it?
Oh, la. Kuna hili swala la kubana matumizi, kweli umetukumbusha jambo zuri sana. Tunahitaji kulipa deni mapema iwezekanavyo, ili kampuni yetu iweze kutuaita kwenye kikao kijacho, wewe na staff. Sawa.
Okay, yeah.
Na kweli unaingia tu kimya kimya tu, unaingia tu.
Mzee, sikiliza nikwambie kitu. Una sababu gani mimi kupiga hodi? Hii ndio ofisi ya baba yangu.
Sasa hiyo ndio salamu
Yaani kwa maisha ambayo mimi naishi huko mtaani, yaani sidhani kama salamu ni muhimu.
Kibasa. Wewe labda kwa sababu ni mgeni hapa ofisini, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, wenzako wote wanafahamu.
Okay, nashukuru kumfahamu.
Anaitwa Enki.
Mzee, nimekuja hapa nahitaji pesa. Maisha yangu nayoishi huko mtaani ni mabaya mno.
Huwezi ukataka kazi pesa hivi hivi tu. Nimekuhudumia Kiasi cha kuona sasa umekuwa mtu mzima unataka kuolewa.
Hivi mzee una matatizo gani? Kwa hiyo wewe ulinizaa kuleta hapa duniani kwenda shida? Nahitaji pesa.
Hicho ndio.
Nahitaji pesa.
Hayo ndio maisha.
Ah. Naomba unipe hela bwana.
Hayo ndio maisha.
Naomba unipe hela.
Hayo ndio maisha uliyochagua, usipige kelele.
Mzee, nimeshachagua maisha haya, nahitaji unipe pesa. Full stop.
Sikupe yaani si ndio maisha uliyochagua? Nimekupeleka shule, umefanya uzembe.
Hapana. Hapana.
Nimekupa pesa mpaka utu uzima kama huu, hakuna unachokifanya ni uhuni tu.
Mzee, mimi nahitaji pesa, sihitaji rongorongo.
Lakini pamoja na hayo Enki, kwa jinsi unavyoongea na huyu mzee ni kama unaongea na mtoto mdogo. Huyu ni mzazi wako, hebu mheshimu.
What are you talking about? What are you talking about? Do you know who am I? Fuck you!
Enki.
Unaongea kwenye hii ofisi wewe kama nani?
Enki.
Eh? Wewe kama nani?
Enki.
Unaongea kwenye hii ofisi wewe kama nani? Kama nani mbwa wewe?
Enki, Enki. Hebu please, wewe.
Fuck you!
Enki.
Who are you? Unaongea kwenye ofisi kama nani?
Angalia, nitakuangamiza. Unakuja na silaha kwenye ofisi yangu.
Naongea na wewe, unaongea kwenye ofisi kama nani?
Nasema hebu ondoka. Hebu ondoka. Umenisikia lakini? Hebu ondoka hapa bwana. Takuitia polisi hapa aje kuchukua kondoki bado.
You're gonna pay for this.
Tea, what else? Toka. Nani? Karibu.
Sumbua sumbua hapa bwana. Mlango na gongo alafu mtu.
Ah.
Naona mpo.
Mm. Ah.
Mnaendelea.
Tupo. Vipi? Mbona leo umechelewa sana mke?
Mme wangu.
Mm.
Nimewachia kazi kidogo kule. Sasa nataka niende nikute wameshamaliza, niwalipe alafu nirudi. Sitokaa sana.
Nice. Leo unapendeza sana mke wangu ndani.
Asante. Asante. Vipi mwanangu, kuleteni toka shamba?
Mimi kama kawaida yangu, niletee matunda ya juice.
Haya, okay. Ngoja niende.
Haya, safari njema.
Nitakuletea kwa mengi.
Safari njema.
Yaani huko leo. Atoshi. Kapendeza sana mama.
Baba, tatizo.
Vipi hali ya mgonjwa wote?
Kama hivi unavyomuona. Sisi tumeambiwa tu kwamba yuko hapa hospitali. Kama za mama yako kila siku Jumapili shamba.
Eki mwanangu. Eki mwanangu. Mwanangu. Kama nimekukosea maishani mwangu, naomba unisamehe.
Hapana mama.
Na kama wewe umenikosea, nakusamehe mwanangu. Lakini mwanangu, naomba uishi vizuri na mdogo wako na baba yako.
Hapana mama. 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 Mama.
Enki mwanangu, mdogo wako Nice naye hana mama yake sasa, na kama ulivyo wewe. Tumemaliza msiba salama, na nafikiri sasa ni wakati wa Enki Nice kupendana na naomba tushirikiane. Hiki kipindi kizuri na kigumu kwa kweli, lakini kizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa. Tushirikiane katika maisha.
Nashukuru sana baba kwa kunirudisha nyumbani.
Ndio.
Lakini niko na ombi moja kwako. Unajua, kutokana na umri wangu, majukumu nilionayo, kiukweli sijisikii vizuri kuja kuendelea kuishi nyumbani na wewe. Ila kitu ambacho naweza kukisema kwa sasa hivi kwamba nitakuwa pamoja na mdogo wangu Nice, baba,
Ndio.
tutakuwa tuko bega kwa bega, tutashirikiana kwa hali na mali, bega kwa bega, katika kuhakikisha tunatengeneza misingi mizuri ya familia yetu, kwa sababu naamini kwamba sisi sote ni damu yako, pamoja mama ni tofauti. Nakupenda sana.
Umsikia kaka yako Nice mwanangu.
Mimi nashukuru kama umetambua mimi ni mdogo wako.
Usijali.
Nakupenda pia.
Basi mimi nafikiri nashukuru sana. Nafikiri wakati wa kupongezana tuondoke zetu.
Yeah.
Yeah, cheers. Cheers. Nafikiri.
Wako huyu hapa ndani anakuita.
Nice.
Shikamoo kaka.
Marhaba, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Pole na shule.
Asante.
Nilikuwa nahitaji msindikize hapo. Kuna issue zangu moja ndani nikakupa urudishie nyumbani.
Basi mimi nikabadilishe nguo.
Kilichonicha, yani something like 3 minutes only.
Ah, achelewe.
Yeah, or 5. Hatuchelewi. Hebu mtoe kitambaa cha usoni. Unasikia wewe? Hukustahili kupata adhabu hii ambayo unaipata sasa hivi. Lakini sina jinsi. Alafu inabidi niwe muwazi kwako, kwa sababu hata kielele cha mama yako ndo kilichopelekea mpaka nikaamua kumtoa roho. We? Na usifikirie hapo unaongea na Enki yule kaka yako, unaongea na Bandidu. Na kinachokuponza wewe ni kitendo cha mzee kuongea kama wewe utakuwa mlisi wa zile mali za nyumbani. Nimekuchagulia adhabu moja nzuri sana. Nitakuacha hapa porini, utakufa kwa njaa na mabaki yako yatakuwa ni chakula cha ndege wa msitu huu. Funga kamba. Shika. Let's go. Bye.
Wewe, mtoto wangu yuko wapi?
Mimi nashangaa mpaka sasa hizi hajafika na sio kawaida yake.
Haiwezekani bwana.
Mzee.
Asubuhi.
Salama tu, karibuni. Salama tu.
Vipi mzee anaendeleaje?
Anaendelea vizuri lakini si kama jinsi ambavyo alikuwa tangia mwanzo.
Okay. Daktari yule amepita labda kumjulia hali.
Daktari kwa muda huu bado, nadhani ndio huyu hapo ambaye anaingia.
Samahani, naombeni mnipishe.
Hivi eti nyumbani kwenu kuna matatizo gani?
Sababu nasikia hata iliyopelekea mzee kufikia hapa ni kwamba amepata taarifa kwamba Nice pia akauawa. Inakuwaje?
Yaani mimi nashindwa kabisa kuelewa matatizo.
Tatizo nini?
Mimi nimefanya kazi ofisini kwa mzee takribani miaka 7. Sijai kusikia matatizo yoyote ndani ya ofisi hata nje ya ofisi. Shindwa kuelewa matatizo yanatokea wapi.
Unajua jamani, hivi vitu mimi vinaniuma sana, kwa sababu nikifikiria kuanzia mimi nikiwa mdogo mpaka mama yangu alipofariki, mpaka baba akaja akamuoa mama yangu mwingine ambaye naye amefariki, umeelewa? Kiukweli sikuwahi kuona matukio ya ajabu yaliyotukumba katika familia yetu kama haya yanayotokea sasa hivi. Naumia sana rohoni, yaani inaniuma sana.
Yaani wewe inaniuma sana.
Habari zenu? Habari zenu? Vipi mzee, anaendeleaje?
Bado rafiki zangu hawajui na macho,
Macho ndio jina lake au ndio AKA zenu?
tuko hospitali.
Samahani jamani, ninamhitaji mhusika mkuu wa mgonjwa.
Ni mimi hapa mzee.
Wewe ni nani kwa mgonjwa?
Ni first born wake.
Ninakuhitaji mara moja.
Enki vipi tena?
Kipuzo! Fanya haraka. Fanya haraka ndugu yangu, mbona mzembe mzembe?
Binti. Binti. Binti.
Fungua haraka kipuzo. Huwezi jua ameumia kiasi gani binti.
Simama. Unaweza kutueleza ukweli bila kuficha kwamba umefikaje hapa?
Usiwe na wasiwasi binti, sisi ni wawindaji katika eneo hili na tuko tayari kukusaidia chochote kile endapo utatueleza ukweli ni namna gani umeweza kufika katika eneo hili.
Mi kakaangu na wenzake ndo wamekuja kunitupa huku.
Tatizo ni nini?
Kakaangu tu hataki mimi niishi nyumbani na wala hataki nirithi mali za baba. Hata mamangu pia alimuua.
Na wamekutupa hapa toka lini?
Tangu jana, yani wamenitupa kule ndani ndani. Sasa usiku mimi nilikuwa naogopa, nikahisi labda wanyama wanaweza wakaja hivi, ndo nikajitahidi kujisogeza sogeza, ndo nikawa nimefika hapa.
Tunataka tukuchukue tukupeleke kwenye kambi yetu. Sijui unaweza kutembea?
Naweza, lakini mguu unaniuma kidogo.
Sikiliza kipuzo, wewe mbebe huyu, alafu mimi naye tutapokezana mbele ya safari.
Nimesema mwache, unisikii?
Usinitishe mjinga mkubwa wewe. Siwezi kumwacha. Niue na mimi nimuue au tukuze wote.
Unanitoa kwenye muda lakini nini?
Achia, achia kabisa. Nitakwambia ukanyage wewe, achia tu. Kulia, kata kulia. Okay. Kanyaga breki ushtuke sasa. Pandisha juu, ya. Unashuka.
Camera rolling.
I'm ready.
Action. Don't touch me! I need the money. Alafu wewe tabia za kuniita mimi mchizi, nitakuja kuzaa na wewe. Nimekosea kidogo.
I'm ready.
Action.
Take two.
Take two.
you? How dare you? I need the money. Alafu wewe tabia za kuniita mimi mchizi mwisho leo. Nitakuja kuzaa na wewe. Koma manga wewe.
Tabia mbaya tu.
Tabia ambayo unazijua, tabia ambayo unazijua nitakuonyesha.
Nenda bwana.
Alafu wewe tabia kuniita mimi chizi mwisho leo. Ng'ombe. Unacheka nini wewe? Mimi babako.
Ya.
Cut. Naomba niache kuchukua vitu vyangu.
Script huyu mbona niambie maneno yenyewe?
Maneno gani?
Wow! Nimeona vibaya nakuja.